Upepo ni mingi hapa nje ya. Ai! Hii upepo ya Jeriko.
Hiyo ni upepo ya Jeriko.
Ya, anza.
Mm?
Unalala.
Nimechoka wada.
Eh.
Leo
Na unalala tu kwa cha mende kwa nini? Kifo cha mende hiyo.
naumwa na kichwa ya.
Unaumwa na kichwa? Na kwani umekoroga dawa ingine hapa?
Ah, hiyo ni chai nilikuwa nakunywa hapa.
Eh. Na hii chai kuna vitu zimeingia.
Ah, sio ni nini nilinunua. Hiyo ni tea bag.
Tibag ni bag ya nini hii? Tibag aje? Hii ni nini umeweka kwa chai?
Si kuweka tea leaves, niliweka tea bag.
Tea leaves aje? Kwani hakuna majani huko? Nunua majani na ulisema unaenda kununua majani.
Hiyo ndio majani nilinunua. Hiyo tea bag.
Hii majani umenunua aje majani ya kamba?
Hiyo ya kama ndo nilikuwa nataka.
Nansa, the big question hii majani yote unaweka kwa kikombe moja hapa ya nini? Si ununue tu majani ya tangawizi moja na uweke hapo.
Hiyo moja inawekwa kwa kikombe moja hivyo.
Inanunua hizi ni kuwezi pesa. Majani hii yote unaweka kwa kikombe moja. Nani amekwambia ununue majani ya kamba? Unataka kufunga nini? Ama unadhani utanyonga masikini? Nani amekwambia ununue na unataka nini?
Nyathiwa mbekna. Mimi hiyo majani ndo nilikuwa nataka. Hii majani ndo nilikuwa na crave hiyo.
Hakuna kuhisi vile kivile.
Nimechoka, sina nini?
Acha kuniletea hiyo.
Sikuwa na rachungi. Nikasema ninunue hii juu hii haihitaji rachungi. Rachungi yangu silipotea.
Mbona unaenda kwa duka unanunua majani hii mingi yote unaweka kwa kikombe moja? It's a waste of money.
For a waste of money.
Si ununue majani yenye iko full na uweke na uchunge. Hujafika hiyo kiwango ya kuweka majani ya kamba kwa kikombe, madam.
Sikuwa na rachungi hawa. Rachungi yangu imepotea kwa hii nyumba.
We kila saa ni kuweza. Sasa hii umefanya nini? Unadhani mtu anakupenda ati umeweka ya kamba?
Mi sijakuweka unipende.
Una seduce nani? Una seduce nani?
Nilikuwa naweka Don't float my heart, Wodwa.
Hakuna heart na float.
Don't float. Hey.
Hata we do the do before the do does.
Kwani mimi kitu yenye nafanya yenye inaingia kwa tumbo yako nafanya ndio unipende?
Eh. Unanunua majani yote hii unaweka kwa zuni, upike hata chai basi kama umenunua hii majani uweke kwa sufuria yote.
Ndio nilipika chai nikaweka hapa.
Unaweka kwa hii majani sasa hii umeiwaste hapa.
Naweka kwa kikombe yangu sija waste.
Majani yenye tunatumianga nini imefanya?
Imebaki hata wewe ukitaka chai na kuwekea ingine.
Majani yenye tunatumianga ya kawaida ya Kericho iko wapi?
Sijisikii na Kericho, sitaki Kericho, nataka hii ndio nataka.
Majani ya Kericho.
Hata hiyo ya nimeweka hapo pia ni Kericho.
Kila kitu unageuka kwa sasa we umeleta majani ya kamba, we ni Kamba land. Kamba nation.
Mimi ni kama itanipeleka, itanipea flavor yenye nataka.
Sasa unadhani itakupeleka wapi?
Wuod, acha kunipigia kelele na majani.
Una ile majani unatumianga kichungu na bado inaweza baki hapo ipike chai ingine.
Sina kichungu, kichungu ilipotea.
Hii majani kuota yote majani mingi hivi unaweka kwa kikombe hii ndogo yote. Hata kama we ni mtu mkubwa aje.
Ulikuwa unataka niweke aje? Ulikuwa unataka niweke aje hiyo majani?
Mimi sipendi hiyo michezo.
Ulikuwa unataka niweke aje?
Unaweka majani mingi mpaka naanza kukusuku.
Unanisuku kwa nini?
Bwana unatumia majani ya kamba, nani amekuambia?
Acha akia, sijui mwenye ameniambia.
That's the question. Si utumie tu vitu polepole. Ama unadhani kubembelezwa sasa ni mapenzi?
Ndio nimetumia polepole nikatumia moja.
Eh.
Woi.
Mi mtu anaweza choka kukupenda ya kupenda.
Hata mi nimechoka. Hata mi ndio nimechoka kukushinda.
Unadhani hii ndoa ni lazima?
Akia.
Unadhani ndoa ni lazima? Sio lazima. Kama watu wako na watoto ndio sio lazima. Koti ilishasema sio lazima kuwe na mtoto ndio uolewe. Na sasa hii bado tuko kavu kavu. Sio lazima, you go I go.
Mimi nikijisikia nataka majani ya tea bag ndio nanunua.
Eh. Sio lazima.
Kama nataka majani ya tea leaf ndio nanunua.
Hakuna kitu unataka.
Majani yenye nataka ndio nanunua.
Taka kama uko na pesa yako. Wakati watu kama kina Kodhe ndio wanaweza taka kitu ya kukula juu wanaenda kazi.
Pesa yako ndio pesa yangu, Wuodwa. Hiyo pesa yenye unafanya
Wapo mahali uliacha class 6. Uliacha class 6 usumbue nayo wanaume wenye walifika class 7.
Na mimi sikuacha class 6, wewe ndio ulinitoa shule. Woi. Nilikuwa naenda class 7, ukanitoa class.
Hiyo shule si ulikuwa unapata zero. Hata ningekuacha uendelee ungefika.
Nilikuwa napata zero, but I was the best. Mimi ndio nilikuwa the best in languages.
Wida kuwa best. Best. Sasa
Mimi. Siari, mimi ndio nilikuwa naulizwa Jesus walked over water.
kwani ziari ni kitu? Nani ajui Yesu alilala njaa kwa mto kwa mimi miaka ngapi?
Aje. History and government, mimi ndo nilijua maji maji rebellion.
Wacha kuniletea. Hiyo government iko wapi? Government imeongeza uchumi iko wapi? Si uende wape kupatie kazi.
Mimi ndo nilikuwa najua kwa Y X in Y.
Hata ungesoma chemistry utengeneze nayo changa watu waendelee.
Mimi. Hata chemistry mimi ndo nilikuwa najua Solvay process.
Ulisoma history and government.
Mimi nilikuwa najua.
Solvay gani? Solvay gani? Unajua Solvay? Cha kuniletea mimi michezo yako.
Nilikuwa najua. Sasa ungenitoa shule, saa hii ningekuwa lawyer mahali.
Unasoma history and government.
Hata ama journalist.
Unakuwa lawyer wa? Ungekuwa una kesi gani? Ulikuwa na kesi gani?
Wewe ndo ningekufunga wa kwanza na hii mdomo yako.
Wacha kuniletea.
Ningesha kukufunga ungekuwa na rot ndani wewe.
Wewe unajua hata kujibu yuaona. Kama majani moja huwezi tumia akili, ununue majani itaserve watu for long, unaweka majani yote.
Najua yuaona, najua.
Usiwahi leta vitu za matajiri hapa kwa hii nyumba. Hizi majani zinakulwa huko Kiserena wote.
Mimi ndani ya akili yangu mimi ni tajiri. Mimi ndani ya akili mimi ni tajiri kweli kweli. Umesikia?
Hii akili ingekuwa tajiri tungekuwa faa. Acha kuniletea hiyo mzee.
Usinione tu hivi. Mimi I am a walking billionaire.
Na kuona hivi. You are a walking non person, na walking non living thing.
I'm a walking billionaire. Hey.
Walking billionaire.
Mi usinione hivyo ati uone ni oh ati mi.
Oh. Wabilionea wangapi wana walk, wanaendeza?
Mimi nikianza kutamani vitu za wadosi, I'm one of them.
Eh.
Sijafika tu hapo.
Usifike hapa kununua, nunua na pesa yako. Use your money.
Pesa yako ni yangu, pesa yako ndio yangu.
Use your money. Usitamani vitu hapa. Fanya kitu mimi nimefanya. Do your things with your money.
Hizo vitu zako ni old school. Nimechoka na hizo vitu zako.
Hakuna old school. Shule yenu ilikuwa old school. Unajua school?
Najua.
Ndio maana ni mzuri kuoa mwanamke ameenda shule. School ni hata kama ungeenda Sunday school, at least ungekuwa tuna survive.
Na si Sunday school nilikuwa mimi ndo nilikuwa head of Sunday school nikifundisha watoto.
Kila siku watu wa CDC wanakuja kuchukua kuuliza mabibi za watu, watu wako na certificate ya class 8. Bibi yangu anabaki kila saa. Anabaki kila saa. Wazungu si walikuja hapa wanatafuta wanawake wa CDC wa certificate ya class 8. Uko nayo? Hauna? Umekaa hapo kazi ni kununua majani. Hujui majani imetoka wapi?
Na mimi naweza rudi hata kwetu niende shule.
Si uende.
Hata bradhangu aliniambia naweza rudi shule.
Unadhani siku hizi watu wanasoma siri?
It is never too late. It is never too late.
It is too late for an unreasonable person. It is too late.
Hai. Naweza rudi huko nianze na class 7 venye niliacha hivyo.
Class 7 unasumbua naye akili. Huoni tu huyu mtu naye amenihurumia. Wewe unajua wanawake wangapi wa university wananitafuta?
Wewe.
Nimejenga nyumba gani Karen hapa na wananiambia wamekaa tu, "I love your beards. I love your beards. You are very strong. You are very strong. I wish I met you earlier."
Si wanakuambia hivyo juu wanakuonea huruma.
Hapa Karen.
Wewe wana
Hapa Karen wanawake wamenichosa na "I wish I met you earlier. I wish I met you earlier." Wewe nimekuweka hapa na class 7 unanisumbua.
I wish I met you early.
Nanunua.
Hata mimi naambiwangwa na watu wa Range Rover hapa nje.
Hakuna Range Rover na wizi.
Saa yote wakikutana na mimi, I wish I met you early Roma barabara.
At least unaona muscle kwa nyumba free for every day.
Wapi muscle?
Muscle.
Hii tumbo imejaa manyoni muscle.
Muscle kwa mtu unajua sehemu ya muscle iko yenye muscle iko.
Hakuna. Sijui.
Uzito wa mwanaume.
Hauna muscle. Ay, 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 basi.
Wanaume wanatamani tu I wish I met you.
Una
Hizi mandevu ni rahisi ni wewe unacheza.
sasa hizo ni mandevu za kutamani.
Yenye hata wadosi wananunua.
Mandozi mmekauka inakaa silwa ya ni mandevu za ikianza kukukata ukilala.
Hakuna.
Mandevu imekauka inakaa silwa ya
Ina imekauka na unalianga nikipita kwa singo yako. Mbona una feel ikipita kwa singo yako?
si inalia juu inanikata.
Mbona ina feeling hadi una feel good?
Aonge good moko na kudanganya na unadhani we mimi.
Si hakuna kudanganya kwa mapenzi yako blanketi. Sinilete hiyo mdomo yako na kuangalia alafu unanijibu aje kama rika yako.
Na kujibu usidhani wewe ndio wamama wa Karen wanakutaka. Hata mimi wa baba wa Lavington wananitaka ugodwa.
Wana mama wa Karen. Oh. Mimi naheshimu ndoa, wewe uheshimu ndoa.
Sasa siheshimu juu.
Unanunua majani, hii majani ukinunua sasa imekupeleka wapi?
Lembek na muodwa.
Si nilijuzi nilitoka ushago nikanunua majani Kericho. Unakuja kununua majani ya kamba.
Hata ununue Oloitoktok, hii ndio nitatumia.
Hey. Sinilete hiyo mdomo yako mimi.
Wenda ununue majani, hata ununue Kiambu. Hii ndio natumia.
Sionange watu wako desperate. Watu hawako desperate. Mimi kuna wacha siku moja nitaenda na wewe kibarua. Uone wanawake wanaendesha Range Rover.
Kwani nimeenda na wewe kibarua mara ngapi unagongwa na simiti unabeba mpaka fourth floor?
Hey. Hey. Kwani unadhani kuna perfume ngapi nimepewa? Si naogopa kukuja hapa na juu utaelewa.
Perfume
Sipirei, sipirei.
ya kufanya nini?
Sipirei zimetoka majuu. Acha nikusitolee siri utajinyonga hapa inipatia sara. Eh? Wewe unacheza na mimi.
Watakaa na wewe,
Chukua ukunywe. Acha nioge.
watakaa na wewe
Wanawake, unaona hizi mandevu unadharau hapa kwa kijiji. Siku moja utasikia tu niko London.
watakaa na wewe siku ngapi?
Oh.
Wewe si hata ulikuwa umeolewa na yule mzungu mwenye bibi bwanake alikufa, ule mzungu ule mama mweupe mtaita mwenye si uliolewa na huyo?
Mzungu magani? Wa macho. Huyo si alikuwa menini wewe?
Ulimaliza miaka ulimaliza siku mbili.
Contract iliisha.
Ulimaliza siku mbili ukarudi kama unalia oh.
Kuna kitu inaitwa contract. Oh, unacheza nini?
Hakuna mtu anaweza kaa na wewe. Wanakuona Hivi.
Mbona ulinifuata mpaka huko kwa hiyo nyumba?
Nilikufuata na nikakuacha.
Mbona ulinifuata mpaka Syokimau?
Na si nilikuacha.
Mbona ulinifuata kwa Syokimau?
Nilirudi na wewe, si nilikuacha.
Ukilia ati ni bwana yako. Una bwana mtu ya lazima. Una bwana mtu. Acha kuniletea hiyo.
Nilikuacha hapo uishi na amani, na amani ikakataa ikarudi kwa msala.
Si hata Kiswahili ilikushinda, Kizungu.
Amani ikatoka ikarudi kwa Musalia.
Nilikuwa naoga kwa zambu. Ile bafu ya kulala zambu, bafu ya kulala.
Ati mimi watu wa Karen wananitaka kama yule mama wa Runda, mzungu mwenye aliwachwa na man.
Jacuzzi. Sawa, wacha sasa ni okay, sasa wacha niseme kufa dereva kufa makanga. Niwache hiyo story ya kukurumia, uone kama sitakuja na mwanamke hapa. Unacheza na nani?
Ati watu wa Karen wananitaka. Runda, msichana mweupe kweli kweli wataita. Alichukua wewe 2 days.
Sasa wacha niamue kiuno yangu iende national, international. Wacha kiuno yangu sasa iende international.
Na ndio uliniambia imeenda ndio uliniambia kiuno imeenda international, ukarudi hapa kama unalia hata kiatu moja ndio hukupewa.
Wacha nitoe kiuno yangu local. Utaona mambo. Wacha nipeleke kiuno international. Oh.
Alichoma manguo zako. Aibu, aibu. Ati mimi wamama wa Karen Runda alikaa si ulirudi na bag, umeweka bag kama pochi hivi. Ukumbuki? Aibu kwako.
Wacha kunipigia mdomo wako. Funga hiyo mdomo yako. Funga hiyo mdomo yako.
Ati wamama wanapenda beards. Hizo
Tutaona kama utaishi.
beards ndio ulikuja kama